Ni katika sehemu ya 5 ya maelekezo ya kutumia FL Studio. Bila kupoteza muda, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne nimeelezea channel rack pamoja na piano roll, nikagusia pattern pamoja na playlist. Kwa kwanza, bila kupoteza muda, katika hii video ya 5 nitaanza kwa kuelezea yani kumalizia maelekezo fulani kuhusiana na playlist na pattern, japo hatutaishia hapo, tutazidi kujifunza zaidi kadri ambavyo tutazidi kujifunza process nzima ya kutengeneza beat. Sasa mfano na beat yangu hapa nitaiplay. Sasa hapo hii ni nina play kwenye playlist. Sasa kwa mfano hapa kwa haraka haraka hapa mwanzo nimeweka kuna intro. Piga tu vitu vichache. Huu mwanzo kuna intro ambayo inaanza hivi. Kwa hiyo inaenda kwa namna hiyo. Kwa sasa sehemu hiyo ya intro nimeweka kwa, lakini ukija kuangalia huku kwenye nini? Huku kwenye drum hizi utaona ni zile zile tu zinajirudia. Yaani hamna kilicho kwa yani ule, ngoja nijaribu kuzisolo ili uweze kuzisikia. Zina sound hivi. Kwa sasa ndio maana nilisema kwamba kwenye nini? Kwenye playlist kuna pattern inaweza ikajirudia. Sasa kwa ukiangalia hapa nikizoom hapa, kuzoom unakuja hapa juu hapa kwenye huu mshale, ukipeleka kulia inakuwa una zoom out, lakini ukipeleka kushoto manake unaikuza. Ukiangalia ni pattern moja, pattern moja inajirudia. Umeona? Nilisema kwenye kupanga, hakikisha unavyopanga pattern kwenye playlist hakikisha ipo kwenye line huku. Kwa hiyo itakurahisishia wewe ziwe zina snap kwenye hizi grid. Yaani hizi grid zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unavyopanga hazipishani. Kwa hiyo kwa sababu beat inakuwa na tempo yake. Kwa hiyo sasa ili zikae ndani ya tempo, hakikisha unaweka kwenye line unavyokuwa unapanga nini pattern. Alafu kitu kingine, kwa hiyo unaona hapa pattern namba 3 nikitani solo ilie kama pattern moja, nitakuja kwenye song huku alafu nitabonyeza pattern mode. Kwa hiyo nikiplay italia hivi. Unaisikia? Kwa hiyo hiyo ni pattern ya intro, ina sound peke yake bila nini? Bila hii pattern ambayo ni ya nini? Bila hii pattern ya drums au snares na hats. Kwa hiyo nikiplay kwa pamoja nikiweka kwenye song mode vitalia hivi. Kwa hiyo vile vile huku pia unaweza ukarename. Kwa hiyo nilisema kurename utakuja kwenye track 1 hapo utabonyeza shift alafu utaklik. Kwa hiyo unaweza kaandika labda kama hapo mimi ni hii track yote hii hapa nimepiga tu hizi nini hats na snare na nini. Kwa hiyo labda niandike labda drums and percussions, namna hiyo. Kwa hiyo drum and percussion. Na wewe yani vyovyote unaweza tena ukaweka rangi, ukabonyeza tu shift ukaklik, alafu kaja hapa ukatafutia kakala fulani. Umeona namna hiyo. Kwa sasa inategemea. Kwa hiyo hivi vitu vyote vipo kwa ajili ya kurahisishia wewe kumanage kazi zako. Vile vile pia kwenye pattern unaweza ukarename pattern zako. Kwa mfano pattern moja mimi ili nisikie kwamba ina nini, nitakuja nita solo kwenye nini, kwenye pattern moja hapa. Kumbe ndo hit hat na nini na percussion. Naweza nikarename, nabonyeza shift alafu na click. Kwa hiyo nitaandika labda drums. Nakuja pattern ya pili tena na yenyewe nafanyaje na isolo. Kumbe ni beti la kwanza. Hiyo huo ni beti la kwanza nilipiga. Utabonyeza shift utaklik, utaandika beti la kwanza.
Nitakuja tena pattern ya tatu nayo nitaisolo. Nita play. Kumbe ni intro. Nitabonyeza shift afu nitaandika intro. Beti la pattern ya nne ni chorus. Kwa hiyo nitabonyeza shift, nita click afu nitaandika chorus. Nitakuja pattern ya tano. Hii ni chorus, lakini ni chorus ambayo nimeimodify. Kuna kitu utakuja kujifunza hapa. Unaweza ukawa na nini? Unaweza ukaclone au ukaduplicate pattern fulani ikaja ikalia. Kuna kitu labda unataka kuongeza pattern, unataka ilie ile ile, lakini hutaki kuibadilisha nzima. Kwa hiyo hamna haja ya kurudia kupiga upya. Inakuwa baadhi ya milio inabaki ile ile, lakini labda mlio mmoja unaubadilisha. Kwa hiyo hii pattern ya tano ilikuwa nimeiweka part ni mwisho be, yani chorus chorus huwa inajirudia. Kwa hiyo nilikuwa nimeiweka kule mwishoni kabisa ile inavyojirudia mara ya mwisho, kwa sababu inaenda kuishiria. Kwa hiyo lazima itakuwa tofauti na chorus zingine. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kwa clone, na hiyo nitakuja kuielezea. Kuna pattern ya sita nilikuwa nimepiga ka intro fulani ka bridge ka katikati, kwa hiyo na rename tena bridge. Kwa sasa ni wewe mwenyewe. Sasa unaweza ukatumia maneno ambayo unaona sio sheria, kwa sababu haya ni maneno ambayo utaweka wewe mwenyewe ya kurahisishia kukumbuka. Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo sasa ndo hii, kwa namna hiyo unatakiwa uarrange beat yako. Kwa sasa unaweza ukatengeneza tracks, yani beat yako ikawa na pattern nyingi, ikawa na tracks nyingi. Kwa sasa ni wewe mwenyewe. Kwa mfano kama mimi hapa vitu vingi navipigia sehemu moja kwenye, kwa sababu kama pattern labda ni ya intro, kwa hiyo nahakikisha kwamba vitu milio yote kwenye intro. Kwa hiyo unaweza ukafanya pia kwamba kila mlio uwe na pattern yake. Sasa hiyo ni wewe mwenyewe, inategemeana na beat yako ipo complicated kiasi gani. Lakini ukipiga beat kwenye kinanda, ukipiga beat kwenye kinanda haiwagi yani hairuhusu utengeneze complex, kwa sababu yenyewe ni una, yani ina limitation. Una limitation ya milio ambayo unaweza ukaiweka, lakini pia una nini? Kuna namna ina limit, lakini hapa upo free kutengeneza wewe mwenyewe. Kwa hamna haja ya kutengeneza li project likawa likubwa, labda mweke matrack mpaka huko chini. Unaweza ukaweka tu track chache. Kwa kama unavyoweza kuona hapa, milio yote ni kisolo. Hii hapa, hii intro ni kisolo. Utasikia kick nimeweka hapo, utakuta kuna chord nimeweka hapo. Kuna kila kitu nimeweka hapo hapo, isipokuwa vyote vipo kwenye nini, kwenye sehemu ya intro. Kwa hiyo zaidi zaidi kitu ambacho nakuja kuongezea ambapo kipo common kwa sehemu zote ni hizi drums. Kwa hiyo mambo yanakuwa rahisi. Kwa hiyo sasa ni hiyo ndio namna kifupi ya kuinteract na pattern pamoja na nini? Pattern pamoja na playlist. Kwa sasa kitu ambacho sasa ningependa tuhamie, turudi kwenye piano roll. Kwenye piano roll tuanze kuangalia sasa, maana kazi kitu ambacho kimebaki sasa hivi, tushaangalia channel rack, tumeona kwamba ndio sehemu ambapo utakuwa unaweka vifaa vyako. Nimezungumzia kurename, kupani pamoja na kuincrease volume na kupunguza, kwa sababu unatakiwa balance kwamba vitu vyote vinasikika kwa uwiano. Lakini kitu ambacho nitakuja kukizungumzia baadaye kitakuwa ni mixer. Kwa hiyo ukiangalia huku kila mlio hapa, milio hapa nimerename, kuna muted guitar, kuna chords, kuna kiki, lakini vyote ukiangalia kuna vingine vipo sauti ni ya juu, vingine sauti ni ndogo, lakini hichi ni kitu mixer, maana yake unakuja kufanya mixing baada ya kuwa umepiga beat umekamilisha. Kwa hiyo sasa tuachane nayo hii kwanza, lakini tutakuja kuizungumzia tutakapokuwa tumefikia hiyo hatua ya kufanya mixing ya beat. Lakini kwa level hii sasa tuingie kwenye piano roll tuone namna ambavyo unaweza ukapiga chords kwa kutumia piano roll. Nita switch kwenye FL nyingine ambayo haina beat yoyote, ambayo ni hii hapa. Tayari nishaelezea namna ya kuweka tempo, kwa hiyo nitakuja nitaingia hapa nitaweka FL key ambazo kila FL inayo. FL key. Sasa almost vitu vingi nimeshazungumzia, lakini leo sasa nitakuja specifically kuzungumzia yani kutengeneza beat bila kupiga. Kama wewe ni beginner, maana yake utakuwa labda hujajua kupiga. Sasa nitazungumzia namna ya ya kutengeneza mziki kwa kuchora. Kwanza kabisa tunakuja tutaweka tempo yetu. Mfano tuassume tuchukue tempo ya 100. Utakuja hapa nisema una right click unatafuta 100 hapa, nishazungumzia katika video ambazo zimepita. Alafu tuna tempo tunayo, kwa tunawasha metronome. Metronome tukiwasha namna hiyo. Kwa sasa kwa haraka haraka, kwa sababu ni vitu hii ambayo nishaelezea, tachukua sample chache hapa. Nitachukua sample chache. Nitachukua hii hapa. Yeah, kwa haraka haraka nitachukua hizo hearts nitapanga sasa hapo. Kwa sababu nishaelezea hivi vitu, kwa hiyo nitaipanga tu kwa haraka hapa. Nitatafuta na kiki. Kiki nitaweka mapigo yale manne. Nitachukua labda na mlio mwingine, hata kwenye hearts hapa kuna mlio. Nitachukua hata haka hapa. Nitakapunguza. Sasa nataka tu iwe simple, tusipoteze muda sana. Nataka zaidi nizungumzie kwenye piano roll. Sasa hapa nimeload FL key, tayari nishaelezea namna ya kuiload. Nitaenda kwenye piano roll, nitakuja kwa hapa. Nitaingia kwenye piano roll. Sasa kabla sijaje kuelezea nini ile tunaita music theory, ngoja nataka tu nielezee kwanza kabisa kwa beginner, mtu ambaye hujajua mambo ya kinanda na nini na nini. Kuna namna ya kupanga. Kwa mfano unaangalia kwamba unataka kutengeneza wimbo unasemaje, wimbo unasemaje. Kwa mfano unatakiwa kwanza utafute rhythm ya wimbo husika. Mfano kama hapo tumeshatengeneza kabisa mwendo kwanza. Nisema cha kwanza ni tempo, kwamba wimbo wako unasemaje. Kama hapa ta, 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 ta. Nadhani tempo hapo inaeleweka vizuri. Kwa hiyo nitaenda kwenye kodi moja kwa moja. Labda nijaribu kutafuta tu wimbo hapa. Labda utusamehe Baba, tumekukosea Baba, tumetenda yaliyo maovu, hatustahimili mbele zako. Mfano utusamehe Baba, tumekukosea Baba. Kwa sasa utapata ile feeling utusa da nda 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 nda, unakuja una click hapa, unaitafuta ile sauti utusa nda, hiyo hapo. Kwa hiyo nikiplay utusame Baba, umeona? Kwa hiyo utakuwa umeshaipata. Kwa hiyo unaitafuta tena sauti ya tatu, utusa, tumeipata hiyo sauti ya kwanza. Sauti ya pili itakuwaje? Utusa, utusa, ya tatu hiyo, na hiyo hapo, utusa, utusame Baba. Umeona? Nakuja unatafuta na ya pili, utusa, hiyo hapo, utusame Baba, ah, ah.
Na unaangalia utusame Baba, same Baba ta, hiyo hapo. Umeona? Unaangalia sasa kodi inakuwa imetengenezwa na milio mitatu, sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ome Baba. Hii imegoma hiyo. Hii imekaa vizuri. Utusame Baba. Kwa hiyo nasikia tu kabisa ina, yani lazima ujifunze kuzoesha sikio lako kupata hiyo. Kwa hiyo sasa nitakuja kwenye playlist, nitakuja nitabonyeza hapa, nitaipata playlist, alafu pattern ya kwanza ambayo nilikuwa nimepiga drum zangu nitaiweka hapo, nitazipanga drum zangu. Sasa tukumbuke part ni wakati naanza kupiga pattern nilipigia kwenye pattern hii wakati napiga hizi kodi. Kwa hiyo nita right click, nitakati kuziondoa hapa, alafu nitakuja hapa nitatengeneza new pattern. Nitakuja plus hapa, nitaandika pattern mpya ambayo inaitwa kodi, labda kodi, alafu nitabonyeza kwa nitakuja hapa nita paste, right click, nita paste zeni ni kodi zangu. Kwa hiyo sasa ile pattern ya kwanza itabaki ikiwa na drum peke yake. Kwa hiyo sasa hizi drum nitazipanga labda zije mpaka hapa, mapigo manne, mizunguko minne. Nitakuja sasa nita select ile nini pattern ya pili, au nitakuja hapa nitachagua ile pattern ya pili ambayo ni ya kodi. Kwa hiyo nitakuja sasa nitaivuta hii nayo mpaka hapa, kwa sababu ina maana mshale utakapoanza kutembea ina maana utalia sehemu ambazo hii ipo active. Kwa hiyo utusame Baba nimeku ku. Kwa hiyo nakuja tena naangalia nimeku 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 nimeku. Kwa tusikilize itakapokuja kusoma. Utusame Baba tumekukosea Baba, ah, ah. Si ndio hiyo hapo? Ah, ah, sa, ah, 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 ah. Kwa sasa hapo kama utakuwa ni mtu ambaye unapenda tu mziki, hata kama huwa uimbi, lazima kuna kitu sauti utakuwa zinakuja tu kisolo ya kwanza na nyingine. Kwa hiyo nitaitafuta na nyingine iliyobaki. Itabaki hapo. Kwa namna hiyo. Kwa sasa hiyo ndo tuna namna ambavyo unaweza ukapiga kodi. Sasa hapo ninazungumzia kwa mtu ambaye, yani hapo ni kutumia wewe na kutumia sikio. Kwa mtu ambaye hana knowledge ya ma music theory kwamba kuna kodi ngapi. Kwa sasa hiyo ndo basic way ya kupiga kodi. Kwa sasa tutaishia hapo, katika video inayokuja tutaendelea.